Tunahangaika kuwauzia Wachina kwa sababu sisi hatuna viwanda, lakini tuna ginneries nyingi Tanzania. Nimetoa wito na narudia tena kutoa wito, matajiri wetu Tanzania na wafanyabiashara wa pamba Tanzania wajenge viwanda vya kusokota nyuzi na kushona na nguo kabisa, kwa sababu inalipa. Kama leo tunaweza kuwakopesha bilioni 100, kwa nini wasikope bilioni 70 kununua mtambo au mashine, kwa maana ya kiwanda cha kusokota nyuzi? Na kiwanda sio lazima umiliki mtu mmoja peke yako. Huyo Fresho hata kakaa na rafiki yake Freshian wapo hapo Shinyanga, wakaungana, wakakopa, wakajenga kiwanda kikubwa tu. Wanachukua pamba kwa mkulima, wanachambua kwenye viwanda vyao, wanaleta kwenye kiwanda likubwa kwa ajili ya kusuka nyuzi. Na serikali hii iliyojidhatiti kuhamasisha uwekezaji wa viwanda, tuko tayari kuwaunga mkono wa Tanzania au mwekezaji yoyote anayejenga kiwanda hapa. Mfano rahisi ambao pia ni wa faida tupu. Leo Tanzania tuna shule za msingi na za sekondari, wanafunzi wake wanavaa sare. Sare zao zinatokana na pamba. Tukiamua serikali tenda ya kutengeneza sare za mashule haya, tuna shule zaidi ya 18,000 Tanzania, tuna shule zaidi ya 5,000 za sekondari Tanzania, wote wanavaa sare. Tukasema majora ya sare yasukwe humo humo ndani, hakuna kuchukua kuagiza kutoka nje. Kama ni kitambaa cha bluu, tengeneza nguo kitambaa cha bluu. Tutasambaza mikoa yote, wanafunzi wavae nguo iliyotokana na pamba ya Tanzania, watapata faida tu. Huko hatujaja kushona sasa nguo wanazovaa watu mtaani. Tuna vilabu vya michezo vingi, tengenezeni sare, jezi zitokana na pamba. Vilabu vyote Tanzania vitavaa pamba ya nyumbani Tanzania. Wanunuzi wapo, watakuja kulipa. Na nikiwa hapa Geita nitazungumza na Afresho, nitazungumza na KCCL, niwaambie kuna fedha ambazo tutakuja kulipa ili waje walipe. Hawana shida, wakimaliza wanaenda kuchukua benki. Wamepewa milango ya wazi ya kuchukua fedha benki, waje kuleta kwa wakulima. Na wakulima msiuze chini ya shilingi 1,200, hata kama utachelewa. Usikubali kuuza chini ya shilingi 1,200, kwa sababu hawa tumewapa fedha ya kilo zilizopo mara 1,200. Kwa hiyo kilo zako hizo tumezizidishia huku, fedha ipo. Mtu asije akwambia nipe 800, hata kama una shida, wala haichukui muda mrefu, utapata fedha yako. Maki tunazo taarifa kwamba kuna wanunuzi wampata fedha wanawatumia Kangomba kwenda kushawishi, mpaka leo hamjapata hela, mpaka leo. Mi hizi hapa, hizi ndio anaonyesha noti nyekundu nyekundu, 800 800. Sasa hivi unataka nikupe sasa hivi nikulipa hapa. Sasa unafikiria, alafu ndo anatoa. Usikubali. Na ukimwona huyo tuambie huyu amekuja anataka 800, tushughulike naye. Lakini si kushughulika wala sio shida.